Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji popote pale mlipo, ni Masjidi Mtoro leo tarehe 25 mwezi huu wa 5 mwaka 2023, ikiwa bado ni wiki moja tu mahujaji wa Tanzania akiwepo Saimu Gwao akiongozana na Ustadhi Jafar Abdurahmani kuelekea katika mji mtukufu wa Maka. Tumetembelewa hapa na mmoja katika mtu ambaye ana trendi sana kwenye mitandao, anasumbua mashallah. Leo ametutembelea, naona mashallah ana kitambi. Jana mtu mmoja anaitwa Abdullahi Masawe kaja kuchange dola.
Kaja kuchenji dola.
Jana katika hutuba ya Ijumaa yuko mtu mmoja anaitwa Abdullahi Masawe, na sasa hivi namtengeneza hapa. Namwambia Dr. Sule, unapigwa na Masawe, unatetea majini, unatetea, unadai majini anaweza kukupa utajiri akakupa mali. Hebu tufafanulie Dr. Sule, unalizungumziaje hili? Mashehe wanakuzungumzia, watu wanakuwa kawaida wanakuzungumzia, waumini wanakuzungumzia. Hivi inapandishwa hii hapa. Abdullahi Masawe amgaragaza nini Dr. Sule. Ya jana ilipanda, Abdullahi Masawe amempeleka Sule. Ya jana ilipanda nani? Abdullahi Masawe amempeleka shule Alhaji Dr. Sule. Hili unalizungumziaje? Lete habari.
Katika maisha siku zote lazima muwe na tofauti wa mitazamo. Kwa hiyo utofauti wa mitazamo ndio ukamilifu wa maumbile. Huyu anajua hiki, huyu anajua hiki, huyu anaeleza hivi, huyu anaeleza hivi. Kutofautiana katika mambo ni hali ya kawaida. Hata Mtume katika hadithi zake wako maswahaba baadhi wametofautiana kwenye mambo, na ndio maana leo kuna watu wanaswali 29, kuna watu wanaswali 30, wengine wanatangulia, wengine wanawahi. Tatizo ni uelewa wa mambo, tunakutofautiana ni kanuni ya maumbile. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kwa mtazamo wake. Siwezi kupinga mtazamo wa mtu vile anavyojua, lakini mimi najaribu kueleza kile ambacho mimi nakiona ni sahihi na ninaamini ni sahihi. Na mimi kanuni yangu huwa ni kusimamia kile ninachokiamini. Huwa siangalii nani kasema nini, naangalia mimi naaminije hicho kitu na ninaweza kupata ushahidi gani kuthibitisha hicho ninachokisema. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, inawezekana mtu anani misunderstand. Hiyo nayo imo katika maisha. Kwa hiyo kumisunderstand mtu kwa kusikiliza maneno, anaweza akafika mahala akatoa fatwa ambazo anaziona yeye zinastahili. Kimsingi maisha yaendelee, hiyo ndo kawaida ya kimaumbile.
Kwa hiyo haikushtui hiyo.
Hata kwa bahati mbaya, kwa sababu mimi naendelea na maisha yangu kama kawaida. Kama leo watu wanahitalafiana juu ya mwandamo wa mwezi na watu wanapigana vijembe kila kukicha, zaidi ya miaka 1400 imepita. Tarajia tu katika maisha yako mambo utatofautiana na watu. Swala la majini ni swala ambalo watu wengi wamepungukiwa nalo kwenye swala la elimu, kwa sababu shida kubwa ya makundi makubwa ya watu wanaamini majini wote mashetani, na ndio maana mtu anaona tabu kuona kwamba jini anaweza kuwa hivi au vile, kwa sababu baadhi ya watu wanaamini kila jini ni shetani, na hilo ni tatizo jingine ambalo jamii nyingi inalielewa hivyo. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu yoyote ya kusema chochote katika hili, lakini wazungu wana kitu wanaita black magic and white magic. Unaposikia habari ya black magic na white magic, hivyo ni vitu ambavyo vina asili, yani vitu ambavyo vinatoka katika uhalisia kwenda kwenye tafiti, alafu vinakuwa science. Uhalisia, tafiti, alafu science. Vitu vyote ambavyo vinatajwa kama white magic, yani vitu vinavyotengenezwa kama white magic, ni vile ambavyo vinafanyika impossible katika akili ya mwanadamu, haikubaliki. For example, simu, matumizi ya simu, yani mtu anawezaje kupiga simu hapa ukamsikia mtu wa Marekani, unawezaje kupiga simu hapa ukamuona mtu wa Uingereza na kadhalika. Hiyo inaitwa white magic ambayo imetumika ikafanyiwa research, research ikazaa sayansi. Lakini leo ukimuuliza mtaalamu mwanachuoni wa dini, wengi wao ukimuuliza nini kinafanya simu iweze kucontact mawasiliano kutoka eneo kwenda eneo, wengi wao hawana elimu. Lakini ukiangalia in deep, lazima utakubali kuna nguvu ya majini katika kusambaza sauti, kwa sababu wao ndo wanaweza kuitumia hewa na usambazaji wa sauti. Wasome tu vitabu vya black magic na white magic, wataona hayo maajabu na namna inavyotumika viumbe hao katika kutengeneza sayansi na kuleta mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Japo bahati mbaya sana sisi wengi tumeng'ang'ania tu kusoma upande mmoja, hatutaki kusoma upande wa pili. Sasa kama utasema matumizi ya vitu hivyo ni matumizi ya majini katika kila jambo ni haramu, basi matumizi ya simu automatically yatakuwa haramu, kwa sababu connection zote za simu zina nguvu ya majini, na ndio unaweza kuona picha au kusikia sauti. Soma white magic and black magic, Sasa utasema simu nayo matumizi yake ni haramu, au kwa sababu katengeneza mzungu kamodify. Sasa hiyo ni elimu, bado watu wanahitaji kuelimisha. Kwa hiyo mtu akiwa anasema hili si sawa, anyway ndio uwezo wake umefikia hapo, lakini bado naamini watanielewa. Sio tu watanielewa, nataka nikwambie kitu Saimu, miaka 50 ijayo kuna watu watatafuta kichwa changu watake kukiona, yani watatamani kukifanyia research waone huyu mtu alikuwa na akili gani zama zile wakati anasema yale, na sasa ndio yanakuja kutokea.
Bana,
Kwa sasa ni ngumu sana. Hata wakati Mtume sallallahu alayhi wakati anafundisha kwamba mtu anaweza kupanda kwenda mbinguni akaenda kuona yaliyopo mbinguni, akili ilikuwa sio, yani hakuwa mtu alikuwa anaamini vitu kama hivyo, na wengine walimpinga, wengine hata waliritadi kwa kusikia habari ya Mtume alikwenda mbinguni. Lakini kwa nini? Kwa sababu kwa wakati ule akili ilikuwa ngumu kuamini. Muda ulipofika watu waliamini na waliona kwamba kumbe inawezekana. Na hili naamini ipo siku watu watajua.
Hapo hapo kabla swali la pili unifafanulie kidogo. Wakati wewe unatumia vitabu vya Black Magic, lakini wenzako katika kuongea naona wana quoting according to Qur'ani. Masawe jana wakati anakupeleka shule na ndo naitengeneza muda mfupi hapa nitaipandisha. Ameonyesha namna gani Nabii Sulemani alivyokuwa akiwamiliki wale majini, ukiachana na majini, ndege, vitu mbalimbali. Wao research yao according to Quran. Wewe Black Magic, hebu niweke sawa hapa.
Umeshindwa kunielewa sasa.
Ehe.
Mimi nazungumzia uhalisia. Hata Qur'ani hakuna mahala imekataza kwamba au imesema majini hawafai kuwa msaada kwa jambo lolote. Hiyo aya haipo.
Haipo eh?
Hakuna hiyo aya inasema kwamba jini hawezi kutoa msaada kwa kitu chochote. Hiyo aya haipo.
Basi tuachane na hilo. Na swali la pili. Hilo ndo la msingi. Mashallah sasa hivi umekuwa una trend sana kwenye mitandao. Lakini katika mitandao mashallah na afya njema, naona una kitambi, mashallah umekuja umependeza. Unaonekana unajimwamba fai, yani unaelezea hali ya maisha yako. Sasa hivi unamiliki gari, una majumba ya kifahari. Huoni kama unajipiga husuda katika hili?
Adhikul neematin mahsudi, na kila neema ina mahasidi. Husuda huwezi kuiepuka kwa sababu ni maumbile. Cha msingi ni kujilinda nayo, na Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha kama unaendelea kujilinda kwake. Kwa hiyo mimi naamini najilinda kwake, na sio ni shida kueleza kidogo nilicho nacho na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hayo ndio maisha yangu ya kawaida, na mimi sio wa kwanza kueleza neema nilizo nazo. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anasema ndani ya Qur'ani, anasema ndani ya Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Mina shetani rajim.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya imenitoka kidogo. Mwenyezi Mungu anasema kila neema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na hakika neema ya Mola wako ihadithie.
Sema hata kwa Kiswahili.
Kwa kuzungumzia neema ya Mwenyezi Mungu kwa lengo la kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumshukuru sio kosa, kwa sababu unaendelea kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwa kile kidogo anachokupa unamshukuru, lakini pia unaendelea kujiweka wazi watu wasianze kupata mashaka, labda una makando kando ndiye anakufanya ufikie katika maisha, kama ambavyo baadhi ya watu wanafikiria labda kuna mahali mimi natapeli pesa ndio maana maisha yanakwenda kama watu ambavyo wanafikiria, labda kuna majini wananiletea chumbani pesa.
Sio kosa.
Hayo yote ni maneno watu wanasema, lakini hayana ukweli wowote. Mimi ninachofanya ni kufanya kazi zangu na zinatiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukimuomba akakupa viumbe kama support, kila unachokifanya kinaweza kutiki, kama ambavyo maviumbe wabaya wanapozuia kila unachokifanya kitagoma, na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anaweza kukupa viumbe wema, kila unachofanya kinatiki. Kwa hiyo mimi ninachomshukuru Mungu saizi, kila ninachofanya kinatiki.
Kina
Hiyo ndio ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu saizi yani mimi ndio yani safari zinanitafuta mimi, sio mimi nazitafuta safari.
Safari za kwenda mikoani au za kwenda, unajua mimi nimeanza kusafiri na wewe toka mdogo.
Kwa hiyo mimi na tiketi za ndege zaidi ya 5 ambazo sijazipanga, na zote tiketi za ndege inaenda mikoani wapi bwana wewe?
Tiketi za ndogo. Unaenda mikoani, unaenda wapi?
Mimi nazungumzia
Mashallah.
Dodoma si mkoa pia?
kwenda nje ya nchi, umeelewa? Kwa hiyo hizo ni neema, lazima Mungu tumshukuru. Lazima Mungu tumshukuru, alhamdulillah.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia Alhaji Dr. Sule ule ambaye ni mtu ambaye mashallah nimejua naye toka muda mrefu, nimeanza kutoka naye kusafiri naye zaidi ya miaka 20, tumetembea naye, tumezunguka naye, ametutembelea leo ofisini. Alhamdulillah, kama mnavyojua ofisi yetu hii ina neema ya watu. Neno la mwisho Dr. Sule, kwa hawa ambao wanakusema wanakuzungumzia, unawaambiaje?
Wakati utaongea, yani haya anayosema mimi na wanayosema wao, wakati utaongea.
Mashallah.
Time will tell. Muda ukifika hakuna mjadala, yani huna namna ya kuzuia jambo linapofika kwa wakati.
Wakati wa hija ukifika watu utawakuta hija tu. Wakati wa maziko ukifika watu utawakuta makaburini. Wakati wa harusi ukifika watu utawakuta kwenye sherehe. Na hili wakati utafika.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia ni Alhaji Dr. Sule yule, ni ofisini kwetu hapa Masjid Mtoro, ni mimi Saimu Gwao. Ni leo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024, ni saa 12 na dakika 1 Masjid Mtoro. Tunasubiri sasa tupate posho hapa kwa.